Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limetoa taarifa kuhusu ufafanuzi kuhusiana na taarifa ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu binti anayesafirishwa akiwa amefungwa kamba kwenye basi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyotolewa Oktoba 2 ya mwaka 2024, imebainisha kwamba kuna msichana kafungwa kamba humu anasafirishwa na mwanaume mmoja kwenye basi la Happy Nation lenye usajili wa namba 519 DXH likiwa inatokea Katavi Mpanda kwenda Morogoro, limeondoka Dodoma mida hii asubuhi. Taarifa hiyo imefuatiliwa kwenye vizuizi vya mkoa wa Morogoro na kubaini ya kwamba binti huyo aitwaye Amina Ramadhani Mohamed mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Mpanda anafuatana na ndugu yake aitwaye Mohamed Ali Juma mwenye umri wa miaka 36 mkazi wa Nkasi mkoa wa Rukwa kwenye basi lenye namba za usajili T106 DVF aina ya Yutong likitokea mkoani Katavi kwenda Dar es Salaam. Baada ya mahojiano ya kina, wamebaini ya kwamba watu hao ni ndugu, ambapo wanakwenda mkoani Morogoro kwa ajili ya matibabu. Katika taarifa hiyo iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama, amesema jeshi la polisi linawashukuru wananchi waliotoa taarifa hizo na linawaomba waendelee kutoa taarifa pale wanapoona jambo ambalo wanatilia shaka ili taarifa hiyo iweze kufanyiwa kazi kwa haraka. Ni taarifa kwa umma ambayo imetolewa Oktoba 2 na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwa hiyo na mimi nimetoka kwa nilikokuwa nije angalau nijefanyeje nimuone. Wenzangu pale Gairo nafikiri walisimamisha gari na wakaona. Kwa hiyo na pia tuna askari mwenzetu baada ya kuwa amesimamishwa akaconfirm akatuambia kwamba huyo ni ndugu ambaye wana unasaba naye. Kuna changamoto kidogo za kiafya ambazo naye anamsubiri kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo ni maana tunao tunafuatilia hivi. Kwa hiyo yuko salama na tunaamini pale Msamvu akifika pale atapokelewa pia na askari. Huyo ofisa ni in charge wa dawati la jinsia na watoto. Anafuatilia masuala ya ukatili. Kwa hiyo ilionekana asafirishwe vile kwa historia ambayo wanaijua wao. Kwa hiyo akifika pale atapelekwa kwenye watu wa ustawi wa jamii, wataona, hapo watachanganua kama hilo linalosemwa liko hivyo. Lakini wote hao wana unasaba na huyu ametumwa kwa ajili ya kwenda kumchukua kwa alikokwenda kumchukua.